Mlawi tumeona vyema leo tuje kumshukuru Mungu mbele yake na mbele ya kanisa. Yako mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, yapo ambayo tulitaka kuyapata lakini tukayakosa tukaumia, lakini tukakumbuka yuko Mungu, ni lazima tumshukuru. Lakini yako ambayo hatujatarajia lakini yalitufikia, tuliyapata. Lakini tulipokuwa tumepata wazo la kuja kushukuru, tulitengeneza mgogoro nafikiri. Tukipata maandalizi tunakosa muda, tukipata muda tunakosa maandalizi. Kwa hiyo tukawa na marafiki wawili ambao wameamua kuwa maadui mbele yetu. Tukipata fedha hatuna muda wa kuja kushukuru Mungu, tunaitwa kazini tu Jumapili, lakini tukipata muda hatuna fedha. Leo tukaona tuelekee kwa rafiki mmoja muda, tuje mbele zake, hata kama tuna kidogo hicho hicho, tuje kumshukuru Mungu. Hata mke wangu tulipokuwa tunasema leo tunaenda kushukuru, akasema na hiki hivyo kidogo kwa macho, lakini kitakuwa kikubwa mbele za Mungu.
Amen.
Akaniambia sasa, mbona hata hatujawalika marafiki wengi, watoto wetu hawajaja, wazazi na kadhalika. Nikamwambia kwa njia ya Yesu Kristo sisi sote ni ndugu, ndugu zetu tutawakuta kule kule kanisani na watoto wetu wako hapa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Asante. Kitabu cha
Waimbaji mimi mnaangalia location kwangu. Haya, asante. Kama ipo msomaji aliyeandaliwa anaweza kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Mbele yenu familia ya Mika Sinyema Mwasanga, tumesimama mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu. Tunamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea katika familia yetu. Tunamshukuru kwa ajili ya maisha ya mtoto wetu Asifiwe ambaye ametupa na tena ameona vema kumchukua. Tunajua siku moja tutakuja kuonana naye mbinguni. Hayo yote hatuna budi kumrudishia sifa na utukufu yeye aliyetupatia. Tumepokea kwa moyo wa shukrani. Imempendeza, tulimpenda, lakini yeye amempenda zaidi yetu. Zaburi yetu ya 46 mstari wa kwanza hadi wa saba. Bwana Yesu asifiwe.
Moja.
Litukuzwe jina lako, e Bwana wa mabwana, kwa kuwa ulipendezwa kumpumzisha mtoto na mtumishi wako. Nasi twaamini siku ya ufufuo wa watu wote, siku ya mwisho tutaonana naye uso kwa uso. Tujalie wote tuishi maisha ya kupendeza wewe, na sote utujalie neema ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye hata milele na milele.
Mbenanga anasema anashukuru pia naye kwa huduma miaka 49 ya huduma, lakini miaka 83 ya uhai wake. Ndio hapa alipo inaonekana ni kijana, lakini ana miaka 83. Mama anaonekana kama kijana na miaka 80. Kwa hiyo wanataka kumshukuru Mungu kwa hayo, lakini pia tutakuwa na ibada ya kumsimika Peter kuwa mzee wetu wa kanisa hapa. Sasa kama kuna msemaji hapa, hebu aseme.
Bwana Yesu asifiwe. Kama alivyosema mchungaji, na sisi tunamshukuru Mungu familia kwa mambo haya mengi ambayo Bwana ametufanyia. Kwanza kama alivyosema, familia yetu anatimiza miaka 83 na bibi yetu na miaka 80 na miaka 49 kwenye huduma yake ya uchungaji, lakini pia ana mwaka wa 61 kwenye ndoa. Alioa tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1965. Mungu akamjalia akapata watoto mpaka sasa wako watano. Watoto hao watano wametimiza sasa wajukuu 23, na katika hao wajukuu 23 ana vitukuu 15. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa huduma yake. Sisi upande wa mchungaji Torokana tunamshukuru Mungu toka mzee ametuacha miaka sasa 4 iliyopita. Tunamshukuru Mungu mwaka 2023 mzee wetu aliacha wajukuu watatu, sasa wameongezeka, wamekuwa na wajukuu watano. Katika hao wajukuu watano, wa kike wawili, wa kiume watatu, ambao nao wamekuwa ni mnuzi muda mfupi uliopita. Na sasa tumekamilisha zoezi hilo, tumekuja kwa Mungu kushukuru. Vijana wetu sasa wamekuwa. Kwa hiyo mmoja yuko Mwanza, lakini ataungana nasi akiwa huko na wawili wakiwa hapa. Lakini pia familia kuna waliomaliza masomo, Mungu amewajalia kumaliza masomo. Lakini pia na mimi namshukuru Mungu, mwezi huu wa saba tarehe 14 nilikuwa nafikisha mwaka wa 8 kwenye ndoa, na mke wangu yuko hapa. Kwa hiyo nasi tumekuja pia kumshukuru Mungu. Kama alivyosema mchungaji, kwa kuwa tumeongezeka familia kwa kupata mjukuu, pia tunakuja kumshukuru Mungu kwa familia hii kuongeza mjukuu. Mwezi wa tatu mwaka huu tumepata mjukuu ambaye pia siku ya leo tumemleta kanisani kwa ajili ya ubatizo. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana na afya njema, ametuepusha na mambo mengi kama familia, lakini tunasema tupate muda turudi kama tulivyoahidi kwamba Chamwino Ikulu ni nyumbani na hapa kanisani ambapo mzee alimalizia kazi yake patabaki kuwa ni madhabahu yetu sisi kama familia. Lazima turudi kwa ajili ya kushukuru. Tunashukuru sana.
Kawaida ya kushukuru kwa wazazi taratibu, ukurasa wa 176. Ndugu wapendwa, kuzaliwa kwa mtoto ni wakati wa furaha kubwa kwa familia na jamii ya Kikristo. Basi naomba tuungane na familia hizi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa kuwapa zawadi ya mtoto. Nitasoma ile Zaburi ya 121. Nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Basi mwache mguu wako usingizi akasinzie akulindaye. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume.
Bwana atakulinda mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Utukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana uturehemu. Kristo uturehemu. Bwana uturehemu. Ee Bwana, muokoe mwanamke huyu mtumishi wako.
Endelea tumaini.
Ee Bwana, uwe ngome imara kwake.
Endelea kuuliza.
Ee Bwana, usikie kuomba kwetu.
Kilio chetu.
Bwana akae nanyi.
Pia.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa unyenyekevu kwa sababu umekubali kumwokoa mwanamke huyu mtumishi wako katika utungu na hatari zote za uzazi. Tunakusihi Baba mwenye rehema nyingi, umjalie kwa msaada wako waishi kwa maisha na kuenenda kama upendavyo wewe katika maisha haya, na mwisho wa ushiriki utukufu wako wa milele katika maisha yajayo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru na kulitukuza jina lako tukufu kwa kuwa umebariki hawa watumishi wako na kuwapa zawadi ya mtoto. Tunakuomba wajalie walee mtoto wao katika maisha ya Kikristo, ili mapenzi yako yatimizwe na utukufu wako uonekane. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Basi tuombe kwa ajili ya mtoto huyu. Baba mwenye rehema, tunakushukuru sana kwa ajili ya zawadi ya mtoto. Mtoto huyu tunamleta madhabahuni pako, tunaomba aendelee kulindwa na kutunzwa na wewe, kuwe katika kimo cha jina lako, na siku moja akutumikie wewe katika kanisa lako, Mwana na Roho Mtakatifu. Kitabu cha Sala ukurasa wa 40, kitabu cha ibada ya ibada. Ndugu wapendwa, tumekusanyika hapa ili kufurahi pamoja na kumshukuru Mungu kwa kuwajalia watoto wetu kwenda jando na kuwaponya na kuleta furaha kwa familia. Katika Biblia, tendo la kwenda tohara ni ishara ya agano kati ya Mungu na wanadamu, na katika utamaduni wetu wa Kiafrika maisha ya agano ni dalili ya mabadiliko na ujasiri unapoanza maisha ya ujana. Basi Mungu tunakushukuru kwa kuwa pamoja na ukoo huu na familia yote kwa ujumla. Tunashukuru kwamba umekuwa pamoja na ndugu zetu katika mapito yote, katika historia yao kama wanavyoeleza. Tunakushukuru kwa kuwavusha salama katika changamoto mbalimbali, hata katika mafanikio ya kusoma na mambo mbalimbali, maisha na baraka za familia. Tunakushukuru, endelea kubariki familia hii na ukoo wote, waendelee kupenda na kutumikia wewe na kulihimidi na kutukuza jina lako takatifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, mwana wako mpendwa Yesu Kristo akiendelea kukua katika kimo na hekima, akikupendeza wewe na wanadamu. Tunakushukuru kuwajalia afya njema watoto hawa hadi kufikia hatua hii ya kuanza maisha ya vijana. Tunakusihi uwawezeshe waendelee kukua katika kimo na hekima, waendelee kupendeza wewe, wazazi na wanajamii wote. Tuomba hivi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jeje, nakukaribisha katika maisha yajayo ambayo yanaanza sasa. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akujalie afya njema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Sasa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akutunze, Mungu akulinde, Mungu akujalie afya njema. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tuombe kwa ajili ya mchungaji Mbenanga na mama kutufikisha miaka hii.
Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, wewe uliyekwenda kutuita katika huduma hii tukutumikie kwa kibali maalum, tunakushukuru katika huduma miaka 49. Tunakushukuru sana Mungu na kuendelea kuwatunza na kuwalinda siku zote. Endelee kuwa watumishi waaminifu siku zote mpaka siku utakapokwenda kuwaita, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante sana. Kwa hiyo tunamalizia ibada. Ndugu, katika Agano Jipya tunasoma kwamba mitume wanachagua wazee katika kila kanisa na kuwaagiza wengine wafanye hivyo. Vile vile wanatoa mwongozo mzee wa kanisa awe mtu wa namna gani, yaani asiyelalamika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi cha busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpinga watu, bali awe mpole, mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutiisha watoto wake katika ustahili. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, na ili asiingie katika lawama na mtego wa Ibilisi. Basi ukisikia hayo, ufahamu wito wa mzee wa kanisa ulivyo mkubwa na wa maana, na pia inavyopasa watu kufanya kazi hii ya kuongoza kanisa, kuangalia hali yake, kusimamia wadhaifu, kutia moyo walio, kuwasaidia walio nje ya kundi la Kristo na kuwatafuta waliopotea, na kushirikiana na kasisi katika huduma yote ya kanisa. Kwa ajili ya kazi hiyo, Peter, je, Peter utakuwa mwaminifu katika maombi wewe mwenyewe na katika kusoma neno la Mungu, katika kuongoza kanisa na katika kuhudhuria ibada kanisani na katika kutoa mali zako kama wakili wa Bwana, ukimwabudu na kumtolea sehemu inayoheshimu. Kama ndivyo, useme ndivyo utakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Utashirikiana na wazee wa kanisa kulijenga na kutunza kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake, kwa kuliombea, kwa kushauriana na wazee wenzako na kasisi, kwa kushauriana na kusaidia wenye shida, kwa kuwavuta wengine kwa Kristo, kwa kumjulisha kasisi habari zao wanaohitaji msaada wake. Kama ndivyo, useme ndivyo utakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Peter nakupokea kuwa mzee wa kanisa hili kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu ndiye awezaye kukulinda usijikwae na kukusimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha. Mwenyezi Mungu uliyempa mtumishi wako karama mbalimbali katika kanisa takatifu, umjaze Roho wako Mtakatifu na nguvu za Roho. Tunakusihi umwangalie kwa rehema na kumpokea mtumishi wako uliyemchagua katika kazi ya uzee wa kanisa lako takatifu. Umjaze kweli ya elimu yako, umpambe maisha safi, umjalie Roho Mtakatifu, mtie nguvu na uwezo wako mwenyewe katika kutumikia, umuongoze na kumtunza katika imani kamilifu yenye uhai, apate kuwa kielelezo chema cha kundi lako uliomkabidhi kulitunza na kulilinda, kulilisha na kuliongoza na kulitumikia. Mahali penye ugomvi alete amani, mahali penye chuki alete upendo.
Mungu wako aliyekuumba. Kamwe usisahau, kamwe kumshukuru Mungu wako aliyekuumba. Shukuru kwa yote, mazuri na mabaya. Shukuru kwake yeye aliyekuumba. Shukuru kwa yote, mazuri na mabaya. Shukuru kwake yeye aliyekuumba. Kamwe usisahau, kamwe kumshukuru Mungu wako aliyekuumba. Kamwe usisahau, kamwe kumshukuru Mungu wako aliyekuumba. Shukuru kwa yote, mazuri na mabaya. Shukuru kwake yeye aliyekuumba. Shukuru kwa yote, mazuri na mabaya. Shukuru kwake yeye aliyekuumba. Hapa tulipofika, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa mapenzi yako. Hapa tulipofika, si kwa nguvu zetu, bali ni kwa mapenzi yako. Lazima nikushukuru Mungu wangu kwa yote uliyotenda kwangu. Lazima nikushukuru Mungu wangu kwa yote
们放逐目观看。
主啊，我向我们放逐目观看，你所造一切奇妙的工。
看见新书，又听到隆隆的声，你的那也埋在风中中。
主啊，我向我们放逐目观看，你所造一切奇妙的工。
看见新书，又听到隆隆的声，你的那也埋在风中中。
我灵啊，赞美主主我神，你真伟大，何等伟大！我灵啊，赞美主主我神，你真伟大，何等伟大！
你真伟大，何等伟大！
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama ilivyo nyota kuu kwa vitu vingi vyote viumbavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
jinsi wewe ulivyo.
当我想到
中的西家，来给我的中大，有些山上，为了生命我谁？
当我
我想到
相信我儿子，
在就是上帝，
我的不
我
会。
住在西家，来给我那种
主啊，我向
我们
我们放逐观看，你所造一切奇妙的
Siku zote. Nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema siku zote. Changamoto ni nyingi duniani, majaribu ni mengi duniani. Mungu amesimama upande wangu, sitaogopa. Changamoto ni nyingi duniani, majaribu ni mengi duniani. Mungu amesimama upande wangu, sitaogopa. Kwa kuwa ni mwema siku zote. Nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema siku zote. Jamani, sema iwe. Nitamshukuru Mungu, nitamshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema siku zote. Changamoto ni mengi duniani, Mungu amesimama upande wangu, sitaogopa. Changamoto ni nyingi duniani, majaribu ni mengi duniani. Mungu amesimama upande wangu, sitaogopa.
Waoshe na kuwatakasa kwa Roho Mtakatifu, ili wao wakiokoka na ghadhabu yako wakaribishwe katika safina ya kanisa la Kristo. Nao wakiwa thabiti katika imani na kufurahi katika tumaini, wapate kuimarika katika upendano, na baada ya kupita katika misukosuko ya dunia hii ya taabu, wafike nchi ya uzima wa milele na kumiliki huko pamoja nawe kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Wapenzi, tumekuja hapa kuwatakia watoto hawa ubatizo mtakatifu. Basi hamna budi kwa niaba yao kuahidi mbele ya watu hawa wote walioko hapa kwamba mtamkataa shetani na kazi zake zote, mtaliamini daima neno takatifu la Mungu na kuzishika kwa utii amri zake. Sasa niwaulize, wamkataa shetani na kazi zake zote? Wazikataa anasa za dunia na fahari yake? Wazikataa tamaa mbaya za mwili? Je, wamwamini nani?
Mwenyezi Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee, Bwana wetu, aliyechukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuka kwa mwili na uzima wa milele. Amina.
Je, wataka kubatizwa katika imani hii?
Ndiyo nataka.
Je, utazishika kwa utii amri za Mungu na kuyafuata mapenzi yake?
Nitakapofanya kwa msaada wa Mungu.
Ninyi kanisa mnaoshuhudia ahadi hizi, mtajitahidi kwa mfano bora, mtu mpya aonekane. Jalie kwamba tamaa mbaya zote zife ndani yao na mambo ya roho yaishi na kukua ndani yao. Jalie kwamba wawe na uwezo na nguvu za kumshinda kwa shangwe shetani, dunia na mwili. Jalie kwamba wote wanaowekwa wakfu kwa kazi na huduma yetu wavikwe wema wa mbinguni, wapate thawabu ya milele kwa rehema yako Bwana Mungu mtukufu, uishi na kutawala vyote milele na milele. Bwana akae nanyi. Inueni mioyo yenu na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo wajibu wetu, ina haki tena ni faradhi kwetu tukushukuru Bwana Mtakatifu, Baba Mwenyezi Mungu wa milele, kwa kuwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo aliutoa katika ubavu wake mtakatifu maji na damu kwa msamaha ya dhambi zetu, akawaagiza wanafunzi wake waende kuwafundisha mataifa yote na kuwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na kusihini, e Bwana Mungu wa mbingu na nchi, angalia sala za watu hawa waliopo hapa, takasa maji haya uyaoshe.
Iteni jina na Nora.
Naona.
Mtoto wa Francis L. Moi.